Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka wakazi wa Kilosa mkoani Morogoro kutumia fursa ya reli ya kisasa maarufu kama SGR ama reli ya mwendokasi kwa kujenga hoteli, nyumba za kulala wageni sambamba na kukuza sekta ya kilimo. Waziri Majaliwa ameyasema hayo leo baada ya kuhitimisha ziara ya ukaguzi wa reli hiyo kuanzia Pugu hadi Kilosa ikiwa ni takriban kilomita 265. Baada ya kufika Kilosa, Waziri Majaliwa ameweza kukutana na wakazi wa maeneo haya na hiki hapa alichokisema. Naitwa Mikandaba.
Kilosa ni mji wenye heshima yake kwa kilimo na mambo mengine. Tutapata wageni wengi sana hapa. Fursa ndio hii imekuja ya reli. Jengeni nyumba za kulala wageni nyingi hapa. Jengeni mahoteli hapa. Watu kutoka Dar es Salaam anatafuta mahali pa kulala. Yaani kuna watu wanatafuta mahali pa kulala tu pasipokuwa na kelele kelele. Atakuja Kilosa, atalala asubuhi, atakimbia na kwa treni, atawahi ofisini. Leo Tanzania tunafika pale ambapo tulikuwa tunaona tu kwenye television huko mbali huko. Wana Kilosa, napokuja kuwaambia haya, maana yake serikali imeshaamua kufanya haya ya kuwawezesha nyie kufanya shughuli zenu zote. Mradi wetu huu ambao unaendelea kukamilika, malengo yetu tufike Mwanza, na tayari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishuhudia utiaji saini wa ujenzi kipande cha treni reli kutoka Mwanza mpaka mji wa kimkakati unaitwa Isaka. Hapa katikati kuna vijipande bado Tabora, Isaka mpaka Tabora, Tabora kuja Makutopora, Makutopora mpaka hapa tayari anaendelea na ujenzi, na kule wakati wote wajenzi wataanza kazi ya ujenzi. Tunaunganisha reli kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Tukiwa tunaendelea kujenga huku, tunatafuta mjenzi mwingine anaanza Tabora mpaka Kigoma. Wakati ujenzi unaendelea, tunatafuta mjenzi mwingine anaanza pale Tabora Kaliua mpaka Mpanda, na hatufiki Mpanda tu, tunashuka mpaka kule bandarini chini Ziwa Tanganyika kwenye mji unaitwa Karema, ambako serikali Mheshimiwa Samia amepeleka pale, ameruhusu bilioni 48 zijenge bandari kubwa. Na wiki tatu zilizopita nilikuwa hapo kuangalia kama bandari inaendelea kujengwa. Bandari inajengwa, imefikia asilimia 67, kazi nzuri inaendelea. Tanzania oye! Mheshimiwa Samia Hassan oye! Na nyinyi wenyewe wa Tanzania oye! Lazima mtembee mkiringa. Tanzania tunayokwenda nayo sio ile tuliyotoka nayo, ina mabadiliko makubwa. Kwa nini? Kwa sababu Watanzania mmeendelea kuiunga mkono serikali yenu wakati wote, na hiyo ndio siri ya mafanikio. Na wasihi sana tuendelee kuiunga mkono nchi yetu, tuizungumze vizuri nchi yetu, tuilinde nchi yetu, tuhakikishe tunaitetea kwa dhamira zote nchi yetu, kwa sababu hapa ndiko nyumbani kwetu. Lakini msisahau kuiunga mkono serikali yenu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumuombee viongozi wa dini, waumini, kila mmoja na dini yake. Ukipata fursa ya kuomba, muombee pia na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, awe na afya njema, aendelee kuwa na afya, aendelee kuwa na busara, aendelee kulitumikia taifa hili. Watanzania tunakwenda kwenye maboresho makubwa. Chama cha Mapinduzi ndicho chama tawala kilichounda serikali hii, kimetoa maelekezo thabiti kabisa ya wazi tena ya kimkakati, yanaitaka Chama cha Mapinduzi kinaitaka serikali yake ihakikishe na wahudumia Watanzania popote walipo mpaka vitongojini. Sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wa serikali hii ambayo imepewa maelekezo na Chama cha Mapinduzi, tunatekeleza na tutatekeleza, tunasimamia na tutasimamia, na tutahakikisha tunatoa huduma hizi zinawafikia Watanzania popote walipo. Chama cha Mapinduzi oye! Nimeona hapa viongozi wa chama pamoja na Mheshimiwa Mwenyekiti na wanachama nawaona huko, na jimbo hili pia lina mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mpaka jimbo jirani mbunge wa Chama cha Mapinduzi.
Nataka niwahakikishie viongozi na wanachama na Watanzania wote, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinawahudumia Watanzania wote, tutatumika sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais vizuri na kwa uaminifu na uadilifu kuhakikisha kwamba kila kinacholetwa na serikali kinafika huko chini, kinawafika Watanzania. Kwa hiyo endeleeni kifua mbele, muamini kwamba serikali yenu iko vizuri na itawatumikia vizuri. Waheshimiwa wabunge wenzangu, tunazungumza vizuri sana ndani ya bunge. Profesa Kabudi, tunazungumza vizuri ndani ya bunge juu ya Kilosa. Mheshimiwa Rondo, tunazungumza vizuri juu ya wilaya ya Kilosa na kwenye jimbo lake la Mikumi. Yako mambo mengi wameeleza, yako mambo mengi tunayafanyia kazi. Nataka niwaambie, toweni sauti yenu, peni mbunge wenu alete kule, tutawahudumia, tutawahudumia. Kwa haya ninayosema haya kuhusu reli, nimekamilisha ziara hapa. Swala reli halina mashaka, tusubiri mabehewa yaje ili reli ianze kufanya kazi. Na reli hii itakapoanza inaanza na huku kuliko kukamilika, wakati huku ujenzi unaendelea, na hii inafika mpaka Makutopora zaidi ya Dodoma. Makutopora iko mkoani Singida. Kote huku kwa awamu hii ya kwanza yenye maeneo haya mawili, reli itafanya kazi yake ili Watanzania waanze kutumia, huku tukisubiri maeneo mengine ujenzi uendelee.